Okay, fresh tu. Karibu tena kuitizama Gossip Unlocked sasa hivi, sehemu yote ambapo umetulia sasa hivi, inawezekana pia ukawa na kinywaji chako fulani hivi baridi ukisindikiza siku yako ya Pasaka, lakini pembeni unaenjoy kuitizama Gossip Unlocked saa hii. Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi raia wanajiuliza ni nini ambacho kimemkuta Zari the Boss Lady? Ngoja nikuweke sawa, na hii ni Gossip Unlocked. Niambie pia unaitizamia kutokea mitaa gani? Press ni moja tu ambayo sasa hivi tunaweza tukazungumza kupitia press ya maoni hapo down, inaitwa comment, click afu twende sawa au vipi? Lakini pia make sure umesubscribe chama hili la wana Vanny Boy kutokea Rebo ya Next Level, lakini pia bila kusahau Wasafi, anaitwa Mr. Chui. Sijui kamchanganya nini Zari the Boss Lady na sauti yake, and imepelekea Zari the Boss Lady kushindwa kabisa kukaa kimya. Kuna video clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, as you can see pia kupitia GWSIP, kitu ambacho anakizungumza Zari the Boss Lady ndio imekuwa tatizo and gumzo pia. Kwenye hii video Zari anasikiliza nyimbo ambayo imefanywa kati ya Zuchu pamoja na Rayvanny, moja kati ya nyimbo ambayo imesumbua sana pia, najua utakuwa unanielewa. Hii ngoma humu ndani kuna ubishani fulani hivi anaofanya Rayvanny lakini na Zuchu ni kama anamisi sana mwanamke wake, lakini mwanamke wake hataki kurudi. And Vanny Boy pia anazungumza kiundani ni jinsi gani kamisi bebi wake, lakini bebi anakaza zile, unajua. And Zuchu pia anajibu mashambulizi sawa. Zari the Boss Lady ameitumia hii nyimbo kama nafikiri dedication fulani hivi kuwakumbusha raia wakumbuke umuhimu wa Vanny Boy, even though mshikaji ni kama hapewi sapoti kubwa hivi kutoka kwenye lebo yake. Haya si maneno yangu alizungumza hivi, ni Zari the Boss Lady mwenyewe. Ni kitu gani ambacho amezungumza? Don't go anywhere. Sasa ngoja nikurudishe kwenye story yenyewe, the way ambavyo Zari the Boss Lady amewachanganya wa TZ. Naona mmelipuka sana ndugu zangu huko Instagramni, mnasema mama ni kama unachonganisha hivi, lakini pia mnaoamini kwamba inawezekana mama akawa anamtaka Vanny Boy, ameanza kujisogeza kwa Chui. Sawa, nimeona kile ambacho mnakiandika. Unadhani ni kweli Zari the Boss Lady anaweza kujisogeza kwa Chui? Yaani atoke kwa Chibu eti adeti na Chui kweli? Na Chui anaweza akafanya hivi kweli? Inawezekana pia, tusitetee sana kwa sababu tuliona kwa ndugu yetu Braza Kaka Konde Boy pale ambapo tuliambiwa kuku alitaka kula kuku na mayai yake. Kibongobongo ina sound poa sana au vipi? Au tumesingiziana hapa, sio kesi. Sasa Zari the Boss Lady amefunguka and wakati anasikiliza hii nyimbo, sidhani kama ni kwa mbaya, lakini amesema Vanny Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wana sauti moja poa sana na wanaimba vizuri ile mbaya, japokuwa hawapewi sapoti ile kivile. Hasa sijui kwenye hii kauli tuiweke vipi, yani ni kama amezungumza hivi yafuatayo kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii wenye sauti moja kali na vocal fulani za kwenda, lakini hawapewi sapoti kubwa kivile. Sasa sijui hapa ndo raia wametoka na mapovu kwamba mbona kama unagombanisha watu hivi. Na kwenye hii nyimbo anasikika Zuchu lakini pia anasikika Rayvanny. Hapa ndo raia kidogo amedoubt kwa sababu ni kama amempiga kikono hivi Zuchu. Yani nyimbo ni ya watu wawili, inamaanisha kwamba Zuchu haimbi vizuri au maana yake ni kwamba Zuchu anapewa sapoti kubwa, Rayvanny anapewa sapoti ndogo, lakini Vanny Boy anaupiga mwingi sana kwenye game la Bongo Flava. Hii ndo maana labda ya Zari the Boss Lady. Wewe umeelewa nini kupitia hii kauli ambayo amezungumza Zari the Boss Lady? Nafasi ni yako pia, chama hili ni la wana, inaitwa Gossip Unlocked. Haibagui, unaweza kuzungumza na sisi sasa hivi juu ya kauli ambayo amezungumza mwanamama Zari the Boss Lady. Ngoma imeimbwa na watu wawili, humu ndani watu wamesound poa sana, lakini yeye amefunguka kwamba Rayvanny ndo msanii ambaye anaupiga mwingi sana even though hapewi support kubwa kivile. Yaani Zuchu anapewa support kubwa alafu Vanny Boy haupigi mwingi, yani hivyo. Na hizi ni taarifa ambazo tumekuwa tukiambiwa hivi karibuni kwamba ni kama brother hivi yupo kutemana hivi na lebo ya WCB, cause hata kuposti hizi 44 yeye amekuwa hangaiki nazo.
Unadhani kuna ubaya gani kama Vanny Boy ataamua kujitoa kwenye lebo ya WCB? Zungumza na mimi sasa hivi, press ni moja hapo down, na hii ni Gossip Unlock, nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia. Mimi wananiitaga Samba and always niko hapa kukufahamisha mengi ambayo wewe unatakiwa kuyafahamu. Time nyingine we gonna meet here.